Ebana, katika upande wa burudani ni mambo mengi ambayo yanatokea sana. Tukiangalia moja kwa moja mitandaoni, swala ambalo lina trend sana ni swala la mwimbaji wa Afrika Kusini anaitwa Tyla. Huyu bana alitajwa kuwa msanii bora mpya katika tuzo za BET 2024 na hivyo kuashiria mafanikio makubwa katika kazi yake inayokuwa. Tyla anayejulikana kwa miondoko yake ya pop amevutia haraka mioyo ya mashabiki kote ulimwenguni, lakini pia wimbo wake wa kwanza ambao unaitwa Water ulivuma sana ukionyesha ndoano zake za kuvutia, mitindo wa maonyesho yake ya kusisimua. Lakini pia mchanganyiko wa muziki wa Tyla unahusisha pop, R&B na Afrobeats. Imekuja na utofauti fulani hivi katika ulingo wa muziki. Lakini pia katika hotuba yake Tyla alitoa shukrani kwa mashabiki wake, familia na jumuiya ya BET. Namnukuu akisema kwamba jamani, hii sasa imezidi na ni kubwa sana, ni kitu cha pekee kuwa hapa. Nataka kuitoa tuzo hii kwa ajili ya Afrika. Nataka kudhamiria zawadi hii kwa nyota wote wa Kiafrika kabla yangu ambao hawakupata fursa hizi nazopata. Hii inapendeza sana kutoka Afrika hadi kwa ulimwengu. Na pia ushindi wa Tyla kama msanii bora mpya unadhihirisha kipaji chake cha kipekee na mvuto wa kimataifa wa muziki wake, na mafanikio yake yanaashiria mustakabali mzuri na kuendesha na kuendelea kufanya vizuri katika tasnia ya muziki. JM Media tunatambulika.